Yes. Good evening.
Good evening too.
How are you?
I'm good. I thank God for the day.
Hey, how was the day?
The day was fine.
Uh-huh.
Yeah.
Leo umekuaje?
Leo niko poa kabisa, sina neno.
Hauna neno?
Maybe kama uko na jambo unaweza niambia.
Ah, mimi niko mzima, nashukuru Mungu. First let me introduce myself. Welcome to One on One Talk. Leo tulikuwa, jana tulikuwa na mgeni, leo tuko na mgeni, Mama Reverend. Naitwa your MC, your host, Wellington Wangila, aka Sabrina's Church of Soi. So mom, introduce yourself out.
Kwa majina yangu kamili naitwa Modesta Musimbi ama Daddy's Girl. Lakini jina ambalo limeanza kujulikana sana ni Mama Reverend.
Mama Reverend. Nimesikia tunasema Mama Reverend, Mama Reverend. Now today, I'm happy to host you today again. Kuna kitu inanisumbua mimi, nilikuwa nataka unisaidie. Kuna hawa mama ambao, nisiseme wamama, niseme hawa wanawake. Wanawake na sound bado vibaya.
Sema wasichana.
Ah, hapana.
Washitianzu.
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 Washitianzu ni watu bado wanaoleka wageni.
Ama hawajakaa kwa marriage more than 20 years.
Na wale walango.
Wako 10, 8.
Oh, hao ndio washitianzu.
3, 3 years. Wena ni washitianzu.
3 years mwenyewe sio 3 years.
Yaani hawajafikisha 40 years.
You know, three
Wako from 25 to 35.
3 years ni kama wanajuana, hii si ndoa, hii ni ndoano.
Ndio nimekuambia washitianzu.
Okay, kuna hii tabia iko na hawa mama ambao wameoleka, pengine wewe ni mke wangu, nimekuoa, then nimekuzoesha kwamba nafaa kuwa nikinunua kila kitu kwa nyumba. Mimi ndo nanunua maziwa, mimi ndo nanunua mboga, mimi ndo nanunua. Okay, I'm giving you the money to buy those things. Mimi ndo nakupatia pesa kila kitu kununua. Pengine leo kumekauka, unapata tumelala njaa. Unaweza shauri aje mama wa aina hiyo?
Kitu ya kwanza, wewe kunipea pesa niende kununua chakula, kivyangu sioni makosa.
Hauoni makosa.
Sioni makosa hapo. Shida ni, either si wote tunatoka asubuhi, tunaenda kutafuta pesa. Inalingana, kwanza kitu ya kwanza inalingana vile tulioana, vile tulielewana. Kama tulielewana, wewe ndio utakuwa una provide kila kitu mpaka kiberiti ya 10 bob. Hiyo nayo nunua. Lakini kama mwanamke mwenye anajielewa, ako kwa ndoa, anajua huyu ni mume wangu, nataka kuishi na yeye. Nafaa mostly, wewe ukitoa 50%, yeye anakusaidia 10%.
Hiyo inaingia 60%.
Hiyo inaingia 60%.
Hii 40 inabaki wapi?
Hii 40 mwanaume anaweza beba mzigo wake.
So, and I have to provide like 90%.
Kama niko na kazi, as a lady nafaa ni provide, nikusaidie. For example, tuko na watoto wanataka pesa ya tuition. Inafaa mimi mama nipeane hiyo 50 bob ya tuition.
Nyanya, vitunguu.
Nyanya, vitunguu, mama wa akili, inafaa tu wewe ununue nyanya na vitunguu. Usipigie mume wako simu mwambie umeleta mboga na hujaleta nyanya na kitunguu. 'Cause uko na ID.
Oh, was ID part of the statement? No.
Unajua ukiwa na ID wewe ni mtu mzima, Kenya inakata nini? Tax yake.
Inakata tax, ehe.
Inakata tax.
So nikiwa na kitambulisho nafaa kuwa nikijitegemea. I am an independent person.
Ukuwe na responsibility.
Yay.
Nafaa usaidiane kununua kila kitu kwa nyumba. Huyu akinunua unga, wewe kuja na mboga. And then kuna tu wale wanawake wenye wana kabisa waendi kazi. Hao naweza watetea kidogo niwaambie, as a man, provide. Na kuna yule mwanamke ambaye mnatoka naye asubuhi. Ukiona huyo mwanamke akusaidia hata kununua chumvi ya 10 bob, huyo ni future single mother. Huyo usiweke hapo maanani yako ati huyu ni bibi mwenye nikikufa, watoto wangu watakuwa maisha mzuri.
Oh, kwa hiyo wanasema ya kwamba hapo kwa future single mother kidogo. Inafaa bibi asaidie bwana yake kama anafanya kazi.
Bibi kama anafanya kazi inafaa asaidie mume wake.
Kama hafanyi kazi ndio mume provide.
Mume aprovide kila kitu.
But katika maisha hii inafaa mwanamke afanye kazi, bibi bwana afanye kazi.
Bwana afanye kazi, ama kama bwana uko na uwezo uone huyu bibi hana kazi, kuna ndoo, ndoo ni 100, watermelon ni 100. Pea bibi yako right ya kuzungusha watermelon. Ama mpe mahindi, ende umokotee mahindi huko Kangemi. Ekea bibi yako hapo kwa mlango. Si akuwe tu kazi yake ni
Uko sure huyu mtu hatakula hizi mahindi nimempea auze? Juu okay, najua bibi yangu ni mkulaji. Uko sure hizi mahindi hatazikula?
Siwezi kula mahindi nikijua nataka kutoa hapa 10 bob ya sabuni.
Vile unapenda melon, bibi yangu choose melon zangu atakula.
Ni biashara, si nikienda kununua wataniongeza hiyo ya.
So umesema kama bibi afanye kazi, apatiwe ndoo ni 100 ile transparent.
Ndoo ni 100 ile transparent.
Na melon full ni 100.
Melon ni 100.
Watamkatia katia hapo.
Watakatakata hapo. Nunua ndoo ngapi?
Ndoo mbili.
Ndoo moja melon, ingine Pineapple.
ndoo moja pineapple. Kwa hivyo unasema ushauri wako kwanza, let me just stick there. Ushauri wako kwamba ni kwamba kama bibi afanye kazi apatiwe ndoo.
Kama bibi hafanyi kazi, mtafutie biashara, any business yenye anaweza fanya.
Apewe ndoo. A starting yenye itaanzia
Asikae tu mandazi mandazi hivi anangoja kusongeshwa, kugandwa. Mtafutie biashara afanye.
Kwa hivyo, okay, kwa sababu umeambiwa kwamba wewe ambaye uko kwa nyumba unashinda kwa nyumba
Kwa unajua mostly unapata wasichana wa siku hizi, mtu ako na hustle yake, for example, lakini amekaa tu kwa nyumba ako comfortable. Token imezima, token ya 50. Bibi ako na 100 kwa simu lakini hawezi weka token. Anangoja tu
Bwana Yesu akuje.
Willy, kwani hukuji leo? Token. Tuseme kwa bahati mbaya, sasa hivi niko na watoto. Mungu akuchukue. Na nimeshindwa kutafuta, nimengojea tu huyu Willy afanye nini?
Aprovide.
Anilete. Si nitasumbua wanaume wa watu kwa area. Cause nitakuwa naingiza huyu, naingiza huyu, nataka afanye nini?
Aprovide.
Anisaidie kulea watoto.
Kulea.
Lakini kama umenifungulia biashara yangu, si nitatoka kwa hii biashara na nifanye nini? Ni raise hawa watoto.
We, ni mbaya. Kwa hivyo unasema kama wamama ama wanadada ambao katika ndoa na hawana kazi ya kufanya watafute ndoo ama watafute gari ya kusmokie.
Sijasema uuze, inalingana vile mmeelewana. Mi nimetoa maoni kama mimi kivyangu. Inafaa wanawake wasaidie waume zao kwa nyumba.
Si ati amekaa hapa anangoja sukuma ya 10 amepiga simu.
Si amekaa, Wameleta sukuma ya 10, hana kitunguu, mwanamke mpumbavu ama mwerevu, akili timamu, anapika tu hiyo sukuma hivyo.
Bila nyanya,
bila nyanya, bila kitunguu, kwa sababu mmewe hajatoa hiyo 10 bob ya kitunguu. Na si ati huyu mwanamke hana.
Ako nayo.
Ako nayo.
Lakini anasema hiyo ni majukumu ya mzee.
Ni majukumu ya mzee. Na ukiangalia mostly, nimepima, nimefanya utafiti. Mostly ukiangalia watu wenye wanafanya hivyo kwa nyumba zao, hakuna maendeleo wanafanya.
Hawafanyi maendeleo yoyote.
Hakuna. 'Cause huyu bwana anajistress, anataka kusomesha watoto, anataka kulipa rent, anataka sijui kutumia wazazi wake. Sasa pesa ya Bibi anataka manguo, viatu, Kukula vizuri, asikunywe chai na ugali
Bibi anataka manguo. viatu, kukula. ujeni.
Nunua smokie mwekee hapo. Sasa swali ni, mtaendelea lini usipomsaidia?
Kwa hiyo umesema utafiti unasema kulingana na utafiti wa Mama Reverend, unasema ya kwamba wanawake wengi ambao hawasaidii waume zao hawafanyi maendeleo katika ndoa. Bwana hafanyi maendeleo, bibi hafanyi maendeleo. Maana bwana akiwa sema afanye maendeleo, unapata pesa yao save 200 ya maendeleo inabidi anunue nayo nyanya na vitunguu.
Mara huyo bibi amegonjeka, inafaa hiyo yenye ulikuwa umesave ati either nitakodesha shamba ya miwa huko nyumbani, umechukua yenye ulikuwa umesave, umempeleka hospitali.
Na hana SHA.
Na hana SHA. Mzuri anakwambia nimeenda hospitali, pesa yenye nilikuwa nimejisevia, nimefanya nini?
Nimelipa nayo hospitali.
Nimelipa nayo hospitali.
Ama nimekata SHA.
Nimekata SHA.
Shi, sho, shu.
Unajua hapo saa zingine, unajua na wanaume wanavumilia kwa hizi manyumba, lakini wanaona kama huyu mwanamke huyu ni future single mother huyu. Yaani huyu mwanaume akikaa kwa nyumba angalie huyu mwanamke anaona, nimbe ninduliyo, bana banje balanyakhana. Mostly wanaume wanasema hivyo, in case nitoke saa hii, watoto wangu watateseka sana. Kwa sababu huyu mwanamke hachangamuki kushughulikia, kupeana support kwa hiyo nyumba. 'Cause mkioana kama bibi na bwana, hiyo ni nyumba moja, inafaa msaidiane Kwa kila jambo.
kwa kila kitu. Ikiwa ni kulea watoto, tunasaidiana. Mambo ya nyumba,
tunaelewana, wewe unalipa school fees, mimi nitavalisha watoto. Wewe unalipa rent, mimi nitakuja na unga. Na ukiona nimekuambia sina unga, nunua, don't complain.
Juu leo nimejua huna.
Sina kabisa, completely sina.
Mimi nalipa wainjili wa kupanda mahindi, wewe vuna.
Mimi ninunue mbolea.
Oh, sio kuvuna.
Hata kuvuna, tunaweza vuna wote.
Okay. Thank you for advice. So unaambia nini wakina mama?
Wakina mama, advice yenye naweza waambia, tusikae tu idle, tusikae tu kwa manyumba, Tutafute jambo la kufanya. At least waume zetu watupee heshima. Wakitembea wanajua niko na mke.
Sio mke mke tu.
Sio mke mke tu.
Mke mkeo.
Eh, mke mkeo. In case Mungu anichukue, nyumba yangu itakuwa mzuri, watoto wangu watalelewa vizuri. Tutafute kitu ya kufanya.
Kitu ya kufanya.
Yeah.
Kwa hivyo mama atafute kitu ya kufanya.
Tusitegemee tu wanaume. Yes, unamtegemea ni mume wako, lakini usimtegemee sana. Anakuchukua kama nilioa mwana mtoto, 'cause mtoto ndio inafaa ununulie kila kitu.
Mnunulie uniform, mnunulie viatu, mnunulie nguo.
Ukikuja, kuja na switi yake.
Kuja na switi ya mtoto.
Umeona ball huko tao, kuja nayo.
Umeona gari ya toy, kuja nayo. Mara kufika, mara kwambia baba sina target.
Sina.
School fees.
Sasa huyo ndio mtoto.
Mtoto. Kwa hivyo
hautofautishi mke na watoto kwa hiyo nyumba.
Kwa hivyo mke anasema vitu kama nguo za ndani ajinunulie, ile mikate ya mama ajinunulie.
Ajinunulie.
Imagine anatuma mwanaume pads. Is that really fair? Kwa hivyo unaambiwa kwamba ujinunulie hizo vitu zingine ndogo ndogo, jisimamie.
vitu ndogo ndogo Usisimame kwa mwanaume unamwambia, "Hakuna chumvi, baba."
Na chumvi ni 10.
Hata huna aibu unaita baba, "Hakuna chumvi." Ureba tato ingalo mureba noshiri munzu mwemwe sasa. "Baba, hakuna sukari."
Na si hakuna sukari,
chukua 30 bob, fungua mlango.
Endea.
Enda. Alafu rudi useme, "Sukari ilikuwa imeisha, nilikuwa nimefanya nini?
Nilikuwa nimeendea.
Nimeendea." Ukikuja kesho, ukuje na Na sukari kilo 1.
sukari. We, leo nakwambia
Lakini kuna wanawake tu huku nje wanakaa saa 1, saa 3, saa 4.
saa 2, Musakhulu injira ne.
Ni tsingu tsachingi mumakhono.
Ni cabbage.
Lwa sibakho mesa anauliza, "Baba, kwani hujaleta nyanya?" Poleni sana.
Lakini umesema hata ni mtu afanye maendeleo inakupasa kushikana na mke wako.
Ndio mtu amake it in life, watu wenye wako kwa ndoa.
You must cooperate.
Lazima mcooperate as a wife and husband. Na mweke Mungu mbele. Mta make it.
Kwa hivyo naambiwa, as a family, for you to achieve some goals in life, you have to cooperate. Kama bibi na bwana. Lazima mcooperate. You have to bring your ideas, na idea yake mnaweka kwa meza, ndio mcooperate kwa maendeleo mingi ambayo mtafanya. For so many achievement, you have to cooperate ndio make it in life. Tumekuwa leo na mgeni wetu, Mama Reverend. Unajua ni Mama Reverend, huyu ni mama wa kanisa huyu. Kwa hivyo anapokuambia, anakuambia through experience, maana ni mama wa kanisa. Mama wa kanisa?
Mama wa kanisa.
Mama wa kanisa huyu, mama wa kanisa amekuwa anafanya seminar na mama hapa na pale akiwaoja. Unajua huyu ni future single mother. Huyu ako na future.
Unajua huyu ni future single husband.
Huyu ni future single father, huyu atabaki wala watoto wake, bibi atamwacha.
Bibi atamwacha, na lazima atamwacha.
Na aidi sana atamwacha.
Atamwacha, lazima.
Bibi huyu na bibi atawachwa huyu na wakai sana, atachwa na bwana yake. Kwa hivyo ni mtu ambaye amekuwa akiongea na watu, anajua mambo mengi. Kwa hivyo anasema ya kwamba wewe ambaye umekaa kwa nyumba, wewe mwanamke umekaa kwa nyumba, pengine ni bibi ya mtu fulani, wakati kwa nyumba bwana anapatafuta, ambia bwana ya kwamba ungeliomba sana akuruhusu afungulie biashara kidogo, either ni ya kuuza mayai, either ni kuuza bajia, either ni kuuza smokie, ama hata kutembeza huko barabara mandoo mbili za moja ya melon na ingine ya pineapple. At least at the end of the day unapata uko na kitu yako. Kitu yako mkono ambayo unaweza saidia kwa nyumba. Unaweza patiana kwa nyumba, sema kwamba, "Baba, endea maziwa, endea nyanya, endea vitunguu." Yaani hizo vitu ndogo ndogo, those are called petty things you can provide as a lady or as the wife of the house. Kwa hivyo, it's up to you. Pia wewe mwanaume ambaye uko pale, mimi nakwambia hivi, mpe mke wako uhuru ya kwamba kama ako kwa nyumba pale akwambie, "Mzee wangu, niko na ABCD," pokea hiyo maneno yake na njia mzuri. Muunge mkono, mpatie idea, mwambie, "Hiyo idea uko nayo ni mzuri, we can make it." Ukienda pole pole, usave mingi, 150, 150, by the end of the day, uko na kitu yako ambayo inakuwa ni ya maana sana. Kwa hivyo, mke, ongea na mume wako mambo ya maendeleo. Mume, ongea na mke wako mambo ya maendeleo. Najua nilikuwa mahali mtu akaniambia kuna mke mke, kuna mke mke, kuna mke mkeo. Alafu kuna mke tu mke. Huyu mke mke tu, yani kwamba wewe ukiondoka pia anaondoka. Ukienda kibarua pia anaenda kupiga maraundi. Alafu mke mke ni ati akipika chakula hajui yako ya mtoto ni gani, anaweka tu yenyu pamoja. Chakula ya Wangila ndio hii, ya Boya ndio hii, ya Sasha ndio hii. Kuleni hapo. Huyo ni mke mke tu. Lakini mke mkeo ni kwamba anajua tofauti ya mume wake na watoto.
Chakula cha mume wake
anajua kiko. Leo nafua nguo za bwana, kesho nafua nguo za watoto.
Atukanyi.
Hii kikombe ni ya baba yenyu. Na hizi za plastic zenye nimejaza hapa Ni za watoto.
za watoto.
Huyo ndio Mke mkeo.
mke mkeo. Now you know. I was your host, Mr. Wellington Wangila, One on One with Mama Reverend, Moto wa Mungu. Have a nice time.